Hujambo mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na mtazamaji mpenzi wa kipindi cha Campus Air, kipindi ambacho kinaandaliwa na studio za Hope Media STU zilizoko katika makao makuu ya Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Na katika kipindi hiki tunapata nafasi ya kuangazia nyimbo mbalimbali zilizoimbwa na taasisi za elimu, yani shule, lakini vyuo vya elimu ya kati, lakini pamoja na vyuo vya elimu ya juu. Lakini pamoja nasi hatuachi makundi ya watu wachache, lakini pia mtu mmoja mmoja ambaye ni mwanafunzi katika taasisi mbalimbali za elimu, na wanafunzi hawa ni wanafunzi wa Kiadventista. Na hivyo basi kipindi hiki kinatambua juhudi wanazozifanya kando ya muda wao na masaa yao ya kusoma. Wanatenga muda wao wa thamani wa kumtukuza Mungu kupitia uimbaji. Na hivyo basi nikukaribishe ujumuike pamoja nami katika mianzo ya kipindi hiki. Na jina langu ninaitwa Spora Mseli Molontalima. Karibu uwe pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na juma hili nimekuletea shule ya kanisa la Waadventista wa Sabato Iringa Adventisti iliyoko kule mkoani Iringa, katika barabara kuu iendayo Mbeya, eneo la Kitwiru. Shule hii inayo kwaya na kwaya ya shule ya sekondari inafahamika mara nyingi kama ASA. Na hapa tunakutana na wanafunzi wapatao 40 ambao wamejitoa kikamilifu kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Na hivyo basi nikualike ujumuike nami katika siku ya leo ambapo tutapita taratibu kuangazia nyimbo zilizoimbwa na shule hii ya Iringa Adventist. Nani ni mtunzi eh? Lakini pengine wana matazamio yapi katika huduma hii ya uimbaji ambayo wanaifanya. Na hivyo basi bila kupoteza wakati tutaanza kusikiliza wimbo wa kwanza ambao wimbo huu unasema kuna nguvu. Karibu sana na ubarikiwe.
Nikitazama ndege wanaruka, nikitazama milima yapendeza, hata na kule kondeni kwapendeza.
Nahisi kuna nguvu iliyofanya kazi. Nahisi kuna nguvu iliyofanya kazi.
Nikitazama ndege wanaruka, nikitazama milima yapendeza, hata na kule kondeni kwapendeza.
Nahisi kuna nguvu iliyofanya kazi. Nahisi kuna nguvu iliyofanya kazi. Nguvu hiyo iliyoshuka kuja kwetu wanadamu, japo sisi tu wadhaifu, anatupa
Pendo na huruma, atupenda japo sisi tu wa dhambi.
Neema yake yatosha kutuokoa.
Nahisi kuna nguvu iliyofanya kazi.
Na mtazamaji, naamini umebarikiwa na wimbo huo unaosema kuna nguvu. Basi nikwambie kwa uchache tu, kwaya hii ya ASA ina zaidi ya wanafunzi wapatao 40 ambao wanakutana mara mbili kwa wiki kufanya mambo yao ya uimbaji, kujifunza nyimbo mpya, lakini kuhakikisha sauti zao zinakaa vyema kabisa. Na hivyo basi kwa namna ya pekee katika mazoezi hayo ambayo wameyafanya, wamefanikiwa kurekodi santuri muonekano yenye nyimbo 8. Kwa nini santuri muonekano? Basi nitarejea kwako baada ya kusikiliza nyimbo mbili na kukuambia kwa nini wenyewe wameanza na santuri muonekano moja kwa moja. Basi tutapata kusikia nyimbo mbili, wimbo wa kwanza unaosema shule yetu na wimbo wa pili unaosema Bwana ni mchungaji.
Iringa Adventist, shule ya sekondari iliyo na maadili ya kujenga taifa letu. Inatoa elimu bora ya kimwili na kiroho, tuwe nuru gizani, watu wamwone Yesu. Iringa Adventist, shule ya sekondari iliyo na maadili ya kujenga taifa letu. Inatoa elimu bora ya kimwili na kiroho, tuwe nuru gizani, watu wamwone Yesu. Shule yetu yapendeza, yatoa elimu bora, mlango wa mbinguni na tumaini kwa watu wote. Shule yetu yapendeza, yatoa elimu bora, mlango wa mbinguni na tumaini kwa watu wote. Dunia imekumbwa mmomonyoko wa maadili na uasi wa sheria na amri zake Mungu. E Mungu tusaidie kulijenga taifa letu, tuwe nuru gizani, watu wamwone Yesu. Dunia imekumbwa mmomonyoko wa maadili na uasi wa sheria na amri zake Mungu. E Mungu tusaidie kulijenga taifa letu, tuwe nuru gizani, watu wamwone Yesu. Shule yetu yapendeza, yatoa elimu bora, mlango wa mbinguni na tumaini kwa watu wote. Shule yetu yapendeza, yatoa elimu bora, mlango wa mbinguni na tumaini kwa watu wote. Shule yetu yapendeza, yatoa elimu bora, mlango wa mbinguni na tumaini kwa watu wote. Shule yetu yapendeza, yatoa elimu bora, mlango wa mbinguni na tumaini kwa watu wote.
Siku zote nijapopita katika bonde la mauti, ananiongoza, ananihuisha. Mapitoni mwake mimi ni salama, mapitoni mwake mimi ni salama. Amenipitisha katika moto, amenitoa katika mauti. Natembea kifua mbele, natembea kifua mbele. Amenipitisha katika moto, amenitoa katika mauti. Natembea kifua mbele, natembea kifua mbele. Japo ni magumu tunayopitia, yanayovunja moyo, lakini songa mbele. Mtazame Yesu pale msalabani, mapitoni mwake mimi ni salama, mapitoni mwake mimi ni salama. Japo ni magumu tunayopitia, yanayovunja moyo, lakini songa mbele. Mtazame Yesu pale msalabani, mapitoni mwake mimi ni salama, mapitoni mwake mimi ni salama. Amenipitisha katika moto, amenitoa katika mauti. Natembea kifua mbele, natembea kifua mbele. Amenipitisha katika moto, amenitoa katika mauti. Natembea kifua mbele, natembea kifua mbele. Amenipitisha katika moto, amenitoa katika mauti. Natembea kifua mbele, natembea kifua mbele.
Naam, bila shaka umebarikiwa sana na nyimbo hizo mbili, na kupitia wimbo wa shule yangu pengine umefahamu sasa mengi kuhusu shule hii ya Iringa Adventist. Miongoni mwa mambo ambayo wameyasema hasa katika viongozi wanaosimamia, wamechagua kutumia santuri muonekano, ambavyo ni tofauti kwa wengi. Wengi wanaanza na audio, lakini wao wameamua kuanza na santuri muonekano wakiwa na lengo la kuhakikisha kwamba wanakwenda sawa sawa na teknolojia inavyotaka. Sasa hivi ulimwengu umegeukia zaidi kwenye kutazama, basi na wenyewe wakaona isiwe shida, waelekee huko katika kutazama, na hivyo basi wamejikita, na katika mianzo yao hii wamefanikiwa kurekodi nyimbo zipatazo 8. Na pengine ungejiuliza nani ni mtunzi wa nyimbo zao hii? Kwaya hii ya Asa ya Iringa Adventist, nyimbo zake zote Basi zinatungwa na mwalimu anaitwa Baraka. Yeye ni kutoka katika kundi la Getsemani katika kanisa la Kinondoni SDA. Ni kundi maarufu sana, na naamini pia mtazamaji utakubaliana na mimi, utamu wa nyimbo hizi unaonyesha tu kwamba hata mwalimu yule ambaye ni mtunzi pia yuko vizuri. Basi tunakwenda kupata nyimbo nyingine mbili na nitarejea kwako baada ya nyimbo hizi. Nyimbo hizi ni Mbingu Mpya na wimbo mwingine unasema Afichaye Dhambi.
Nikaiona mbingu mpya nayo nchi mpya, mbingu za kwanza zimepita, hakuna bahari. Nami nikauona mji ule mtakatifu, tena Yerusalemu mpya, umekwisha pangwa. Mashariki milango mitatu, kaskazini milango mitatu, na kusini milango mitatu, magharibi nayo mitatu, na misingi 12 na majina 12 na mitume 12, wateule tukutane juu. Mashariki milango mitatu, kaskazini milango mitatu, na kusini milango mitatu, magharibi nayo mitatu, na misingi 12 na majina 12 na mitume 12, wateule tukutane juu. Kinyonge hakitaingia mji mtakatifu, wachawi, wazinzi na wezi hawatakuwepo. Jiulize ewe rafiki, je, utakuwepo kwenye karamu juu mbinguni na watakatifu? Mashariki milango mitatu, kaskazini milango mitatu, na kusini milango mitatu, magharibi nayo mitatu, na misingi 12 na majina 12 na mitume 12, wateule tukutane juu. Mashariki milango mitatu, kaskazini milango mitatu, na kusini milango mitatu, magharibi nayo mitatu, na misingi 12 na majina 12 na mitume 12, wateule tukutane juu. Mtu yeyote anayezificha dhambi kamwe hawezi kuwa nayo amani moyoni, maana afichaye dhambi hatasamehewa na ataukosa ufalme wa mbinguni. Maana afichaye dhambi hatasamehewa na ataukosa ufalme wa mbinguni. Mtu yeyote anayezificha dhambi Ficha dhambi zako, tena wajiona kwamba uko salama. Geuka ndugu yangu, urudi zizini kwake Mwokozi na muumbaji wako. Geuka ndugu yangu, urudi zizini kwake Mwokozi na muumbaji wako. Kwa nini ndugu unaficha ficha dhambi zako, tena wajiona kwamba uko salama? Geuka ndugu yangu, urudi zizini kwake Mwokozi na muumbaji wako. Geuka ndugu yangu, urudi zizini kwake Mwokozi na muumbaji wako. Shetani huyo ana njia nyingi za kukufanikisha uzifiche dhambi zako, lakini huyo mwovu atakugeuka siku utapoaibishwa rafiki, lakini huyo mwovu atakugeuka siku utapoaibishwa rafiki. Mwovu shetani huyo ana njia nyingi za kukufanikisha uzifiche dhambi zako, lakini huyo mwovu atakugeuka siku utapoaibishwa rafiki, lakini huyo mwovu atakugeuka siku utapoaibishwa rafiki. Kwa nini ndugu unaficha ficha dhambi zako, tena wajiona kwamba uko salama? Geuka ndugu yangu, urudi zizini kwake Mwokozi na muumbaji wako. Geuka ndugu yangu, urudi zizini kwake Mwokozi na muumbaji wako. Kwa nini ndugu unaficha ficha dhambi zako, tena wajiona kwamba uko salama? Geuka ndugu yangu, urudi zizini kwake Mwokozi na muumbaji wako. Geuka ndugu yangu, urudi zizini kwake Mwokozi na muumbaji wako.
Naam, mtazamaji, ninaamini umebarikiwa na nyimbo hizo mbili ambazo ni utunzi wake Mwalimu Baraka kutoka kule kundi la Getsemani katika kanisa la Kinondoni. Na hivyo basi tunaelekea mwisho wa kipindi chetu. Pengine nikudokeze mambo machache. Katika mafanikio ambayo kwaya hii ya ASA kutoka Iringa Adventist imeyapata ni pamoja na kufanya mialiko mbalimbali, kupata mialiko katika makanisa, lakini pia jambo lingine la pekee ni kwamba kupitia uimbaji huu wamejiwekea malengo ya kuwavuta vijana wengi wasio wa Adventista ili kumtumikia Mungu, lakini pia kumpata Mungu. Tukumbuke kwamba shule hizi zinahusisha watoto pia wasio wa Kiadventista. Kwa hiyo basi wamelenga kuboresha kwaya yao na ikiwa ni sehemu mojawapo ya uinjilisti. Miongoni mwa mafanikio ambayo wameyapata ni kufanya mikutano ya Injili, lakini pia mialiko mbalimbali hasa katika makanisa yanayozunguka maeneo ya hapo mjini Iringa, lakini pia hata katika sikukuu za vibanda. Mimi niseme sina la ziada kwa juma hili. Nikushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami na ninaamini umebarikiwa na kipindi hiki kizuri cha Campus Air kutoka kwa shule ya Iringa Adventist. Na hivyo basi ukitaka kufahamu mengi zaidi, tafadhali tembelea akaunti yao ya YouTube ya Iringa Adventist, Pia katika ukurasa wao wa Facebook Iringa Adventist Secondary School. Hapo utapata na nyimbo nyingine nyingi ambazo sijafanikiwa kukuwekea hapa. Bwana akubariki na nikutakie wakati mwema. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika kipindi hiki cha Campus Air.
Nikitazama ndege wanaruka, nikitazama milima yapendeza, hata na kule kondeni kwapendeza.
Nahisi kuna nguvu iliyofanya kazi. Nahisi kuna nguvu iliyofanya kazi.
Nikitazama ndege wanaruka, nikitazama milima yapendeza, hata na kule kondeni kwapendeza.
Nahisi kuna nguvu iliyofanya kazi. Nahisi kuna nguvu iliyofanya kazi.